Mtengenezaji maudhui kutoka Marekani, hapa nikimzungumzia IshowSpeed, amezidi kuonyesha mapenzi makubwa kwa Afrika, na hii ni baada ya hatua yake ya ziara ya kutembelea mataifa mbalimbali ya Afrika kuanzia mwishoni mwa mwaka jana hadi mwanzoni mwa mwaka huu wa 2026 kutamatika. Sasa siku ya jana IshowSpeed alikuwa live stream ambapo aliwapigia watu mbalimbali ambao alikutana nao wakati wa ziara yake hiyo ya Afrika. Na baadhi ya watu hao ni Goliath Bradley, kijana maarufu kutoka Kenya, na kama unavyoona katika video hii, IshowSpeed alimpigia Goliath na kuzungumza naye mambo kadhaa. Mojawapo wa neno ambalo hajalisahau hadi kufikia sasa ni habari yako, salamu ambayo alifundishwa alipokuwa nchini Kenya. Sasa hapa Goliath kutoka nchini Kenya alishiriki mazungumzo na IshowSpeed na kujulishwa kwamba nimekupigia kama njia ya kukujulia hali tangu nitoke Afrika, na kuelezea kwamba atarudi muda usio mrefu. Kwenye kipande hiki cha video, Goliath anaonekana kuwa na furaha sana baada ya kitendo hicho alichokifanya IshowSpeed. Wengi walidhani kwamba baada ya kuondoka ama kumaliza ziara yake ya Afrika ataisahau na kusahau wote waliokutana nao, ila hilo kwa IshowSpeed ni hapana. Si Goliath pekee, aliwapigia wengine kutoka mataifa akiwapokeza salamu zake. Nataka nikuwekee video hii ili upate taswira ilivyokuwa. Tazama.
Bro!
Speed.
Habari yako!
Habari yako?
You good?
I'm good, bro.
Bro, I'm just checking up on you, bro. You feel me? I just got back from home, bro, and I'm just, you feel me? I just want to see, like, you feel me? Is you good, bro? Is you good, bro?
Which day you come in Kenya, bro?
What? No, bro. No, bro. Bro, I'm checking up on you.
Oh, I'm good, bro.
Yeah, bro. I'm just checking up on you. Bro, I'm gonna come back to Kenya, though, okay? And when I come back to Kenya, bro, we gonna link again, all right?
Bro, I'm here at the JW Marriott with my friend. I'm having here supper, dinner, bro.
Yeah. So what you mean?
Say hi.
Okay, yo, what's up, homie?
Say hi, bro.
Okay, so you chilling with your friends? Okay, bro. Listen, hey. Listen. Bro, brother, I was just checking up on you to see if you was good. You feel what I'm saying? Because we had a little fun time, bro. We had a fun time in Kenya.
Bro, you miss a lot, bro. Let me show you Kenya, bro.
Yeah, bro. Let me see Kenya, bro. Show me Kenya.
You see Nairobi?
Damn!
Nairobi is beautiful, bro.
Nairobi? I miss Nairobi. Sorry, sorry. All right, nah, bro. I'm gonna come back, though, bro. Okay, bro?
And then I have surprise for you.
You, oh, what, right now? You have a surprise for me?
Yeah.
Let me see.
Guess what?
What is that? Who big ass shoe is that?
Another Toyota.
That's for me?
Yeah.
You giving me your shoe?
Come in Kenya, I give you.
Bro, your shoe can't even fit in a frame. Hey, put those shoe in the frame. Hey, bro. Hey, look, put the shoe in the frame.
You see, bro?
Damn, that's it. All right, bro. All right. Yeah, bro. Hey, man, thank you. Hey, that's such a wonderful gift. I'm so glad hey, man, I get to have one of your shoes, man. Thank you, bro.
And then we have passport for you in Kenya, bro.
A passport?
Yeah.
Where?
Yeah, you're supposed to come to live in Kenya, bro.
Okay, in Kenya. All right. Okay. All right, brother. Okay. Okay, I'm gonna come to Kenya.
And then we can tell Americans to come to visit Kenya, bro. Kenya is good place.
Yes.
Magical Kenya, bro.
Yes, yes. Yes, bro. Habari yako. Yes, I got you, brother.
Habari yako.